Should get clothes,
Tunaweza kupata maeneo ya kujenga, tunahitaji chakula, tunahitaji vitu vingi vile vile.
we should get food, and many things. But it's not because you're a hard worker.
Sio kwamba unastahili kufanya, ni kutokana na neema ya Mungu,
It's because of the God's grace. And that you should thank Him.
na ndio maana kuna sababu ya kumshukuru Mungu.
When we read in Daniel chapter 2, verse 23,
Hebu tusoma Daniel sura ya 2 mstari wa 23.
Daniel thanked God because of the wisdom.
Daniel alimshukuru sana Mungu kutokana na busara aliyopewa.
Can you only imagine a person thanking for wisdom?
Hebu fikiria, mtu anashukuru kutokana na ile busara tu anayopewa, ile hekima anayopewa.
What about you being saved? Did you thank God?
Je, wewe unamshukuru Mungu?
So we should thank God for everything that He's did for us.
Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kila kitu anachotufanyia.
Also, we should thank God for His creation and forgiveness.
Na pia tunaweza kumshukuru Mungu kutokana na uumbaji, lakini pamoja na huruma yake.
Everyone who is here is because of God.
Unajua kila mtu aliyoko hapa ni kutokana na Mungu.
God is the one who created us.
Mungu ndiye aliyetuumba.
And Jesus Christ came to save us.
Mungu akamtuma Yesu akaja kutuhudumia.
So we should thank Him about the forgiveness. Every time people made mistakes, can make mistakes.
Tunajua tuna makosa mengi tunafanya, na wakati wote tunapofanya makosa ni lazima turudi tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu.
But when you go back to God, He forgives you.
Tunapokuja kwa Mungu anatushukuru siku zote.
So today's message, Thanksgiving. I hope everyone will get this message, especially in your heart. You should thank God.
Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa moyo wetu wote, kwa kuwa Mungu huwa anatusamehe.
Let me thank this opportunity. Let us stand up.
Basi baada ya maombi haya, naomba sasa tusimame sote kwa pamoja ili tuweze kuomba Mungu.
Everyone to thank God for anything that He did to you today.
Basi tunawakaribisheni hapa, kila mtu ajione moyoni mwake amshukuru Mungu kwa kila mtu Mungu alichokifanya.
Let's pray. Lord Jesus, we thank you for this wonderful day.
Bwana Mungu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo.
I thank you for these people who have been blessed.
Tunakushukuru kwa watu hawa ambao wamebarikiwa.
We thank for the living.
Tunashukuru kwa maisha.
We thank for everything that you did for us.
Tunashukuru kwa kila kitu ambacho unatufanyia.
We even thank for this celebration that you...
Tunashukuru hata kwa sherehe hii uliotuachia leo.
Lord Jesus, we need you right now.
Bwana Mungu, tunahitaji huduma yako.
Give them to be thankful.
Tutupe kushukuru katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I pray.
Tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
A paz do Senhor. Bom dia, senhoras e senhores.
Bom dia.
Kule nyuma hawajajibu kule.
Amesalimia mabwana na mabibi salamu za asubuhi. Ndio maana amesema bom dia senhores e senhoras. Kwa hiyo salamu hizi mabibi na mabwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii.
Estou a agradecer a Deus por essa oportunidade.
Kwa majina naitwa Erasto Ibrahim.
O nome dele é Erasto.
Nitakwenda kufundisha somo.
Vai ensinar esse ensino.
Somo linasema jukumu la umisheni.
E o ensino que está falando com o valor do missionário.
Ngoja niombe kwa ajili ya somo.
Vou orar pelo esse ensino.
Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo.
O Pai, em nome do Pai, e eu sou sempre estou aqui neste momento para ensinar essa palavra.
Nami mtumishi wako nimesimama madhabahuni pako kulinena neno lako mtakatifu. Ninakualika Roho Mtakatifu
E a convido o Espírito Santo, anda conosco no dia de hoje.
ukatembee siku ya leo. Neno lako likaguse watu wako,
As suas palavras para toda a gente ser entendida, para nos ajudar.
likatuhudumie Bwana. Asante Mungu.
Obrigado, Deus.
Asante.
Obrigado.
Amen.
Amém.
Basi neno tumesema nasema jukumu la umisheni.
Estou a dizer a importância do missionário.
Na tutakuwa tunakiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19.
Vamos ler no livro de Mateus, 29, versículo 19.
Na huo ndio mstari wangu mkuu ambao nitakuwa nasimamia hapa.
É esse versículo que hoje vamos ler.
Mathayo 28
Mateus 28,
mstari wa 19.
versículo 19.
Nitasoma kwa Kiswahili, afu mkalimani wangu atanitafsiria kwa Kireno.
Yeah.
Vai ler em dialeto Swahili e depois vamos introduzir em português.
Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
28 e 19. Vou ler a Escritura Sagrada como está escrito. Está dizendo assim: Chegou-se qual é que mais é importante? Oferta é o altar que santifica a oferta. Por isso, quando alguém samahani kidogo, tumeruka mstari, por favor.
Sawa.
Portanto, vão todos os povos do mundo e façam com que sejam meus seguidores, batizando esses seguidores em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando os obedecedores e tudo o que tenho ordenado a vocês. E lembrem disso, eu estou com vocês todos os dias e até o fim dos tempos.
Asante.
Obrigado.
Kwa hiyo tumeangalia maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19.
Quando estamos a ver esse versículo que nós vemos, Mateus 28, versículo 19,
Andiko hili kwa kifupi linaeleza jukumu la umisheni.
essa escritura está a mostrar a importância de missionário.
Lakini unaweza kujiuliza kichwani mwako kwamba umisheni ni nini? Inawezekana umesikia lakini hufahamu.
Talvez você tenha dúvida sobre o missionário, não sabe nada.
Nasema hii ni kazi ya Mungu
E às vezes está a dizer esse é o serviço de Deus.
ya kueneza Injili
Esse é para instruir, pregar o Evangelho de Deus
kwa mataifa na maeneo ambayo hayajafikiwa na Injili.
com todos os países, em todos os lugares em que as pessoas não ouviram o Evangelho.
Kama ilivyo taratibu ya kufikisha Injili sehemu,
Da mesma maneira como está de pregar a palavra de Deus,
tunaweza kufikisha Injili kwa matendo
podemos pregar com as palavras
na tunaweza kufikisha Injili kwa maneno.
e também podemos pregar o Evangelho com as práticas.
Lakini nataka nikuelekeze namna ambavyo Yesu alikuwa anazungumzia kuhusiana na umisheni.
E também quero te mostrar de maneira que Jesus falou sobre isso.
Katika andiko hilo kuna jukumu hapo, kuna majukumu ya umisheni yaliyo.
Nessa escritura tem as coisas importantes dos missionários.
Jukumu la kwanza,
A primeira coisa,
kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
fazer as pessoas conhecerem Jesus, ser discípulos dele.
Biblia inaeleza kwamba kuna umuhimu wa kulieleza neno la Mungu,
A Bíblia está a mostrar a importância das pessoas pregar a palavra de Deus.
lakini ninaposoma andiko hilo linanifundisha kwamba kuna umuhimu wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
E também quando estamos lendo aqui, estamos vendo a importância de ensinar as pessoas a palavra de Deus.
Nilikuwa ninajiuliza kwa nini Yesu hakusema tu wawe Wakristo.
E eu tive a dúvida, estive perguntando aqui, por que Jesus não dizia que as pessoas só para seguir a Ele.
Kumbe kuna umuhimu mkubwa wa kuwafanya hao watu kuwa wanafunzi.
Finalmente, é importante de ensinar essas pessoas a palavra.
Nikawa napitia mwenyewe sifa za mwanafunzi.
É por isso que eu sempre vir aqui o valor dessa pessoa ser
Mwanafunzi sifa yake anachukua muda kujifunza.
de ser um membro de Jesus tem que ser estudar, aprender a palavra de Deus.
Kama tulivyo leo sisi wanafunzi wa hitimu
Como hoje estamos nós aqui, estamos concluindo, estamos na graduação.
tumesoma
Nós fomos na escola, estudamos e sabemos o que é fazer um missionário e de que maneira vamos fazer
tukaelewa nini umisheni, tukaelewa namna gani tunaweza kufanya umisheni, lakini namna gani tunaweza kuwafikia watu.
e de que maneira nós vamos chegar às pessoas que não sabem a palavra de Deus.
Kwa hiyo nikagundua kuwa kuna faida kubwa
E descobri que há grande valor
ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi,
de fazer as pessoas conhecer a palavra de Deus.
kwa sababu mwanafunzi ana muda mzuri
Porque a pessoa, quando é feito ser um membro de Jesus,
wa kuelewa kitu ambacho anafundishwa.
e ele vai perceber aquele que você ensinou.
Ni sawa tunaweza kuhubiri mkutano siku moja wa nje,
A mesma coisa, você vai pregar num lugar.
lakini kuna jukumu kubwa linalofuata
Então, quando prega, tem que perseguir ensinar essas pessoas.
la kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
Ensinar essas pessoas a conhecer Jesus.
Na ndio maana utaona global disciple.
É por isso que estamos vendo aqui esse globo discípulo.
Maanake unapozungumzia disciple ni wanafunzi.
Quando estamos falando sobre global discípulo, são os estudantes.
Maanake mtu akae darasani aelewe.
E quer dizer, a pessoa tem que ser ensinada para saber.
Kwa hiyo hata tunapoenda kuhubiria watu habari za Kristo,
Então, quando nós vamos pregar as pessoas,
tuna jukumu la kuwafanya watu hawa kuwa wanafunzi,
já temos de fazer as pessoas ensinar para conhecer bem esse Jesus.
wamuelewe huyu Kristo. Na unaposoma Biblia vizuri,
Quando estamos lendo bem a Bíblia,
inakuonyesha kuwa missionary wa kwanza alikuwa ni Yesu.
estamos nos mostrar que o primeiro missionário foi Jesus próprio.
Yeye mwenyewe Biblia imeeleza alipita maeneo mbalimbali,
O próprio passava na muitos lugares e levou muito tempo de ensinar as pessoas.
lakini alichukua muda mwingi kuwafundisha watu. Watu walikuwa wanamuuliza, tuambie kwa habari ya ufalme wa Mungu.
As pessoas estavam a perguntar a ele sobre o reino de Deus.
Yesu akawa anawaeleza kwa mifano,
Jesus estava a mostrar a eles em exemplo.
anawaeleza uhalisia ulivyo,
E ele dizia aquele que é verdade.
na watu wanamuelewa na wengine wanamfuata.
E as pessoas percebiam ele. E outras pessoas seguiram ele.
Kwa hiyo unaona jukumu tulilonalo
É por isso vamos ver, é importante que o missionário tem que ensinar as pessoas.
la umisheni ni kuwafundisha watu ili watakapomuelewa huyu Kristo
Se a pessoa se conhecer Jesus, e eles vão seguir Jesus.
wamshike na kumtendea kazi. Bwana Yesu asifiwe.
A paz do Senhor.
Bwana Yesu asifiwe.
A paz do Senhor.
Jukumu la pili nalolieleza ni kuwaokoa.
E a segunda parte é que a fazer as pessoas ensinar de maneira que eles ficarão arrependidos.
Kuwaokoa.
A pessoa fica arrependida.
Manake mtu unamshuhudia, unamfundisha habari za Yesu, kisha anaamua
Você prega, ensina sobre Jesus e depois ele aceita crer.
kutokana na kule kuelewa kwa neno
Em como ele já percebeu a palavra que você deu,
ulilompa, anakuja wakati anaamua kuokoka.
por fim ele vai chegar o tempo, ele vai aceitar Jesus.
Kwa hiyo utagundua tu sio kuwahubiria tu au kuwafundisha,
Por isso, não é só pregar, só ensinar e também fazer as pessoas receber Jesus.
lakini pia kuwaokoa.
E também as pessoas mostrar de receber Jesus.
Manake huyu mtu tunapomuongoza sala ya toba,
De maneira em que você vai fazer a pessoa receber Jesus, se a pessoa aceitou, depois será batizado com águas.
anapobatizwa kwa maji, ile nguvu ya injili ya wanafunzi
Isso quer dizer, a força do Evangelho de fazer discípulo faz a pessoa viver e ter a vida eterna.
inamfanya kuishi katika Ukristo. Na ndio maana sasa hivi tunapata changamoto,
É por isso agora temos dúvida.
imani za uongo zinaingia nyingi,
Há fés que são falsos estão a entrar.
kwa sababu watu hawana muda wa kuokoa wanafunzi,
Porque as pessoas não têm tempo de aprender.
hawataki kulielewa neno, wanakariri miujiza.
Não querem ficar a aprender as palavras. Ela está vendo seu milagre.
Kwa hiyo jukumu moja ambalo tunapaswa kulifanya kama wamisheni ni kuwaokoa watu na kuwafanya kuwa wanafunzi,
Então, é importante que nós devemos fazer agora é ensinar as pessoas e fazer ser os membros de Jesus.
kwa sababu watakapomuelewa huyu Mungu watamshika wasimwache kamwe.
Se a pessoa conhecer esse Deus, e eles vão agarrar, não vão deixar.
Na ndio maana Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
É por isso que Jesus disse: vão todo mundo fazer as pessoas ser os meus membros, ensinar e batizar em nome do Pai, do Filho, do Santo Espírito.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Santo Espírito. A paz do Senhor.
Kwa kumalizia,
Quando vou ultimar, então aquilo que nós temos, nosso desejo,
jukumu letu tulilo nalo ni kufuata agizo la andiko ambalo tumelisoma.
é nós fazer aquela recomendação de Jesus.
Kila mmoja wetu kwa sababu anaijua Biblia
Em cada pessoa, como já sabe a Bíblia,
na kwa sababu tumeokoka tunalijua neno,
como nós somos salvos, já sabemos a palavra, podemos fazer as outras pessoas aceitar Jesus.
tunao wajibu wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
A paz do Senhor.
Mungu awabariki sana.
Deus vos abençoe.
Mungu awabariki.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Hawa ni wahubiri wa kimataifa.
These are the international preachers.
Hebu tuongeze makofi kwao.
Let us clap hands for them.
Kama umebarikiwa, hebu punga namna hii jamani.
If you are blessed, wave hands like this.
Jamani, wanaweza tena kwa kiwango kikubwa kabisa. Haleluya.
They are able, they can preach.
Maneno yao yanaweza kumfanya mtu aokoke, maana yanaeleweka na yako vizuri. Piga makofi kwa ajili ya Kristo Yesu.
Their words are straight, can make someone to be born again.
Basi Tunazo kwaya yetu nzuri.
So we have our choirs.
Wakati huu tutawakaribisha Hope Singers, watatuimbia wimbo mmoja pale. Mara baada ya Hope Singers,
Now we welcome Hope Singers Choir.
wataimba Sinai, wakati tutakuwa tutamtolea Mungu matoleo.
After Hope Singers, then we shall welcome the Sinai Choir, and during the Sinai Choir singing, then we shall be giving our offering.
Karibu Hope Singers Choir.
Welcome Hope Singers Choir.
Amina.
Nakaribisha Sinai Kwaya.
Welcome Mount Sinai Choir.
Wakati wakiimba tutakuwa tukitoa sadaka. Sinai Kwaya,
While Mount Sinai Choir are singing, we are going to offer.
karibuni Sinai Kwaya.
Welcome Sinai Choir to the stage.
Wakati kwaya ikiimba tutakuwa tunatoa sadaka zetu.
While they are singing, we are going to offer. Tusimame.
Kabla ya kutoa tuombe, tusimame. Nitamkaribisha mwangalizi wetu aweze kuomba kwa ajili ya
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uketie juu sana, alafu umechagua sadaka ibada maalum. Asante kwa wakati mzuri huu ambao watoto wako wanakwenda kukuabudu kwa sadaka. Naomba zikapate kibali na kuachilia baraka juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu. Amen.
Karibu Sinai Kwaya.
basi. Karibu, welcome Sinai Kwaya.
Karibuni kwa ajili ya sadaka.
Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini
Kwao tafadhali
And claps to them. Sinai Choir.
tusimame.
Let us stand up. Their businesses, their farms.
Ukapate kuangalia mifugo yao. Mungu wa mbinguni, ninaenda kumkemea yule anaye na kuzuia kwa jina la Yesu akapate kushindwa.
I'm rebuking that one who is in the name of Jesus. He should not win.
Mungu wa mbinguni, ninakusihi ukapate kuwabariki wote Bwana, kwa sababu katika utoaji ndiko ulikoahidi ulinzi na baraka.
God of heaven, I just bless your people. Through the offering you have promised protection.
Basi Mungu kapate kuponya zaidi ya yote.
Heal.
Mungu kabariki kila aliyenyosha mkono, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Bless everyone have given. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tutasikia hotuba kutoka kwa mgeni wetu rasmi.
We are going to hear the speech from our guest of honor.
Nimkaribishe Mchungaji Misinzo aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutoa hotuba yake siku ya leo.
Jamani, kwa kumheshimu Mungu, hebu tusimame mgeni wetu rasmi anapokuja. Pigie Bwana Yesu makofi.
Let us give hand claps to our Lord
Amen. Tunaweka mambo vizuri kabisa. Haleluya.
when we are making everything okay. To stand before the international school in Mtwara.
Moyoni nasikia kumshukuru Mungu.
No meu coração sinto agradecer a Deus.
In my heart, I give thanks to my God.
Tukio hili ni tukio la kimataifa
Quer dizer, essa questão é uma questão mundial.
This is an international event
kwa sababu darasa walilolisoma ni la kimataifa.
Porque esses que estão a cumprir hoje é uma escola internacional.
because they have attended an international class.
Cheti unachoenda kupokea leo
E quer dizer que esse certificado que vai receber hoje
The certificate that you are receiving today,
ni cheti cha kidunia,
é o certificado mundial.
it is a worldwide certificate.
maana Global Disciples
Porque Global Disciple
That is the meaning of global disciples.
ni huduma ya kiulimwengu,
é internacional.
It is the worldwide ministry.
ni kujifunza wanafunzi kiulimwengu.
E quer dizer que ser um estudo internacional.
It is to learn the global discipleship.
Ndio maana nina furaha kusimama hapa.
É por isso que tenho grande alegria quando estou aqui.
That's why I'm so happy to stand before you today.
Ninakushukuru mchungaji wetu mwenyeji na baba yetu Askofu George Musa
E também estou a agradecer o nosso pastor e o nosso bispo que está aqui, o nosso pai.
We thank our pastor here, Pastor George Musa.
kwa jinsi ambavyo Mungu amekupa maono kidunia,
De maneira que Deus lhe deu você visão mundial.
How God has given you the vision worldwide.
na nina imani tayari wengi wameelewa huduma Mungu aliyokuitia.
E tenho a fé que agora já muitos entenderam qual é a sua visão.
And now I think many know the call that God has called you.
Tumeona kazi ambayo ilikuwa inafanyika kule Kongo,
Já vimos o serviço que você fez lá em Congo.
We have seen the work that has been done there in Congo,
tumeona kazi ambayo ilikuwa inafanyika kule Msumbiji,
Vimos o serviço que você fez em Moçambique.
the work that has been done in Mozambique.
na leo nimesikia tena habari ya Uingereza.
E hoje estou a ouvir que estão em Inglaterra.
And today I've heard about England.
Mungu amekuita,
Deus te chamou
God has called me.
Simamia maono yale ambayo ameyaweka moyoni.
E pode cuidar das suas visões que Deus colocou no seu coração.
Manage and stand for the vision that God has put in you.
Kwa jina langu naitwa Peter Mohamed Mbwambo,
O nome dele é Pedro Mohamed Mbwambo.
I'm Peter Mohamed Mbwambo,
ni mchungaji
É o pastor.
I'm a pastor.
lakini ni mwezeshaji wa Global.
E também ele que faz ajudar o global.
I'm the global facilitator.
Na katika Global
And in
E lá na Global,
the global,
ninasimamia maeneo ya zaidi ya mikoa 12
quer dizer, ele é diretor de 12 províncias.
I oversee more than 12 regions.
na ninasimamia vile vile maono ya Mozambiki,
E também é diretor sobre a visão de Moçambique
I also oversee the visions for Mozambique,
hasa jimbo la Cabo Delgado,
e principalmente em Cabo Delgado e Nampula.
especially the state of Cabo Delgado.
lakini nasimamia tena maono ya Komoro, Mauritius
E também o serviço de Comoro e Maurícias
Also the vision of Komoro and Mauritius
na Madagascar.
e Madagascar.
and Madagascar.
Na sasa
E agora
And now,
natarajia kabisa kwamba
I expect
vou fazer,
tutapata wanafunzi kutoka kwenye darasa hili.
quer dizer que teremos alunos que vão sair nessa classe.
we shall get the students from this.
Wewe ni mpanda makanisa wa kidunia,
Quer dizer, você é que planta igrejas mundiais.
You are the church plant of the worldwide.
tunakutarajia uende Komoro,
Eu sei que você é que irá em Comoro.
We expect you to go in Komoro.
tunakutarajia uende Mauritius,
Esperamos você ir em Maurício.
We expect you to go in Mauritius.
tunakutarajia uende hapo Madagascar.
Você irá em Madagascar.
We expect you to go in Madagascar.
Tunajua sasa hivi tayari tuna kati yenu ambao wanaoenda Mozambiki,
E agora já sabemos, perante vocês há outros que vão em Moçambique.
We have some of you who are ready to go in Mozambique.
tunao kati yenu wanaoenda Kongo.
E temos perante vocês que vão em Congo.
We have some of you who are ready to go to Congo.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
É uma coisa de agradecer a Deus.
We have to thank God.
Naomba tuifahamu Global vizuri.
E quero você conhecer bem o Global.
Let us know about this global.
Global Disciple
Global Disciple
Global Disciple.
ni chombo cha kiulimwengu.
é uma coisa, é um instrumento mundial
It is a worldwide tool
Ilianza mwaka 1996
iniciado foi iniciado em 1996,
that is started in 1996
chini ya mkurugenzi mkuu
debaixo de um diretor
under the director
au rais wa hii huduma
ao presidente desse ministério,
or the president of this ministry,
Garen Burkholder.
que é chamado Karen Back.
Gary Burkholder.
Yeye yuko kule Lancaster, Marekani.
Ele está lá em América.
He is in America.
Maono ya Global
Visão desse Global
The vision of Global
ni kuona kila mtu anapata nafasi ya kusikia na kumchagua Yesu
é ver que todas as pessoas têm espaço de ouvir e escolher Jesus.
to see that everyone gets a chance to hear the good news of Jesus Christ,
ili Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
E Jesus para ser um salvador da vida dele.
so that Jesus is the Lord of their life.
Mission ya Global
Missão de Global
Global mission
ni kuona uwezekano wa kufanya kazi na makanisa
é ver que eles trabalham perto com a igreja
to see the opportunity of working, cooperating with the church,
katika kuwafanya wapanda makanisa
para fazer as pessoas, aqueles que plantam a igreja, para ser os membros
wawe wanafunzi
to be disciples,
na wao wakawafundishe wengine kuwa wanafunzi wa kupanda makanisa.
e também eles irem ensinar outras pessoas a serem membros da igreja.
and the disciples to teach Planting.
Global Disciple
Global Disciple
Global Disciple.
ina uzoefu wa takriban inaelekea miaka 30.
tem experiência perante 30 anos.
It has an experience of almost 30 years.
Imezunguka mabara yote ya ulimwengu.
Quer dizer, Global Disciple está quase todos os continentes que estão aqui no mundo.
It has gone all to all continents.
Kwa sasa inafanya kazi takribani na nchi 70 ulimwenguni.
For now,
Até agora, Global Disciple trabalha com 70 países que estão aqui no mundo.
it is working in 70 countries all over the world.
Na katika hizo nchi 70 ulimwenguni,
Com esses 70 países do mundo,
And in all those 70 countries,
darasa hili linalohitimu
quer dizer, essa classe que estão a concluir hoje,
this class that is graduating today,
ni moja ya madarasa yaliyoko kwenye hizo nchi 70 ulimwenguni.
estão no grupo dessas classes que estão nos 70 países do mundo.
it is one of the class that is within these 70 countries.
Kwa hiyo usijione wewe ni mtu mdogo.
Por isso, não pode ver que você é pequena pessoa.
So
Wewe mpanda makanisa ambaye umemaliza,
don't feel that you are small.
Você é a pessoa que planta as igrejas que já concluiu o ensino.
You are the church planting now.
umtu muhimu sana
Você é muito importante.
You are a very important person
katika kazi hii ya kujitolea kumtumikia Mungu.
Sobre esse serviço de servir Deus.
in this volunteering work of serving God.
Tunategemea yale ambayo Mungu atakayosema na wewe.
E talvez aquilo que você Deus vai falar consigo.
We expect that God will speak to you.
Ikiwa Mungu amesema na wewe uende Mozambiki,
Se Deus falou com você para ir a Moçambique,
If God has spoken to you to go to Mozambique,
nenda.
e vai, vai, vai.
go, go.
Ikiwa Mungu amesema na wewe uende Kongo,
Se Deus falou consigo para ir em Congo,
If God has spoken to you to go to Congo,
nenda.
vai, vai, vai.
go.
Na sasa
E agora,
And now,
tunakualika
convido-lhe
we welcome
em
Komoro,
in
Comoro,
karibu Komoro.
Comoro.
servido em Comoro.
Welcome in Comoro.
Na sasa
E agora,
Now,
tunakualika
convido-lhe em
we welcome
Mauritius,
Maurícias.
Mauritius.
twende Mauritius.
Vamos a Maurícias.
Na
Let's go Mauritius.
E agora,
sasa tunakualika
Now, we welcome
convido-lhe em Madagascar.
Madagascar, twende
Madagascar.
Vamos a Madagascar.
Madagascar.
Let's go Madagascar.
Mungu akisema na wewe
Deus falou consigo,
If God speaks to you,
usizuie,
não nega,
don't hesitate.
maana anayekutuma
porque que lhe manda você,
Who is sending you?
ana njia yako yote.
ele tem todos os seus caminhos.
Have all your ways.
Hebu jipigieni makofi darasa.
Bate as palmas com grande grito.
Clap hands.
Darasa hili la
Essa classe
This class
Mtwara
de Mtwara
of Mtwara
kiglobal
é global.
Global,
tunaliita El Shaddai Training Center.
Nós chamamos El Shaddai.
we call it El Shaddai Training Center.
Wewe ndiye El Shaddai Training Center.
You are the El Shaddai.
Você é El Shaddai Treinado Centro.
You are the El Shaddai Training Center.
Ni darasa letu la kwanza
É a primeira classe
It's our first class
katika kituo hiki
nessa escola.
in this center.
cha El Shaddai Training Center.
El Shaddai Treinado Centro.
El Shaddai Training Center.
Basi uwe ni mwanzo mzuri.
Por isso, esse é o ensino, o primeiro.
Be a good beginning.
Mgeukie mwenzako,
Vira para o outro.
Turn to your neighbor.
mwambie wewe ni mtu wa maana.
Diz a ele que você é muito importante.
You are an important person.
Mwambie wewe ni mtu wa kiulimwengu.
Diz que você é uma pessoa internacional.
Mwambie wewe ni mishonari wa
You are the worldwide person.
Diz que você é missionário internacional.
kiulimwengu.
You are the worldwide missionary.
Hebu tumshangilie Bwana.
Vamos você que está para Deus.
Shout God to God.
Ninasikia kumshukuru Mungu
Sinto agradecer a Deus
I feel thanking God
kwa darasa hili
pela essa classe.
for this class.
la Mtwara El Shaddai Training Center.
A classe de Mtwara. El Shaddai, na verdade, o nosso diretor que está aqui,
Tuwakilisha Global hapa
Our director representing us here
ni Steven Mcharo.
o diretor Steven Chal,
is Stephen Turi.
Hawa kwenye darasa lao walikuwa 11,
essas na classe dele era hoje,
They were 12, they were 11 in their class.
waliofanikiwa kumaliza wamemaliza 10.
aqueles que concluíram era 10.
10
Yako,
É por isso nós levamos sua foto,
That's why we take in your photo.
ukaandika jina lako,
escreveu seu nome completo,
You wrote your name,
ukaandika miaka yako,
escreveu todos os seus idades de anos.
your years.
alafu mbele ukasaini kuthibitisha kwamba ndio wewe.
E por fim você assinou sua assinatura.
Also, you sign to confirm that it's you.
Hapo ulipo Marekani na kufahamu,
Ali onde está? Os homens americanos te conhecem bem,
maana sura yako iko kule,
America knows.
porque a sua assinatura está lá, seu nome
jina lako liko kule,
Because your name is there, your face is there,
está ali, seus anos de idade estão
miaka yako iko kule, na
your years are there,
lá, a sua assinatura
saini yako iko kule.
even your
está
Hebu
signature.
lá.
mshangilie Bwana.
Yeah, grita para o Senhor.
Clap and celebrate Jesus.
Kanisa hili sasa ni kanisa la kiulimwengu,
Quer dizer, essa igreja agora é a igreja internacional, mundial.
This church now is an international church.
maana lina wapanda makanisa wa kiulimwengu,
Porque temos que planta as igrejas mundiais.
It is planted by the international church.
mmojawapo akiwa wewe.
A única dessas pessoas é você.
One of them is you.
Ninawapongeza hawa wamishonari na wapanda makanisa wanaokwenda Mozambiki.
Estou vos agradecer todos e esses missionários que vão em Moçambique.
I congratulate the missionaries who are going to Mozambique and Congo.
Ninawapongeza hawa wamishonari wapanda makanisa wanaoenda Kongo.
Estou a agradecer esses missionários que vão em Congo.
I congratulate these missionaries who are going to Congo and Mozambique.
Naomba niwaahidi
E quero convidar.
Let me promise you,
kama mwakilishi wa Global Disciples,
Como você que está no Globo de Discípulo,
as a global discipleship representative,
wewe unayeenda Kongo,
você que vai em Congo,
you going to Congo,
Kongo nako Global imefika.
quer dizer, em Congo também Globo já chegou.
the global discipleship also is there in Congo.
Tutakuunganisha na uongozi wa Kongo.
Nós vamos te unir com a liderança que está lá em Congo.
We shall connect to the leadership of Global there.
Watafanya kazi na wewe kiulimwengu.
Vai trabalhar consigo internacional.
They will work with you.
Wewe unayekwenda Mozambiki,
Você que vai em Moçambique,
The one who is to Mozambique.
kule Mozambiki nao tayari tuna mwakilishi kiulimwengu.
e lá em Moçambique também temos o nosso diretor internacional.
Already we have the representative there.
Ninaahidi
Estou a prometer
I promise
kukuunganisha naye
Alexandre
to connect you
ili mkafanye kazi kiulimwengu.
e pode ir fazer um bom trabalho com eles.
so that you work globally.
Huduma ya Global ni worldwide,
The global
E o Ministério do Globo é internacional.
ya kiulimwengu.
is a global ministry.
Kwa hiyo hizi nchi zote ipo
Por isso, todos esses países
So all these countries,
na tuna watu huko,
temos pessoas lá.
we have people there.
na ukifika tunakuunganisha nao,
Quando você chega ali, nós podemos unir você com eles.
unafahamika kiulimwengu.
Serás conhecido em mundial.
When you arrive, we connect you.
Niwatie moyo
E quero vos encorajar.
Let me encourage you
yale ambayo Mungu ataendelea kusema nawe,
Aqueles que Deus vai falar convosco,
that which God will continue to speak to you.
simama nayo.
pode fazer com isso, para com isso.
Stand with them.
Ni ahidi
E eu prometo,
I promise.
Global Disciples,
Globo Discípulo,
Global Disciples,
tuko pamoja na wewe,
estamos junto consigo.
we are with you.
tuko pamoja na wewe.
Estamos junto consigo.
We are with you.
Tunaamini vituo vitafunguliwa Kongo,
Confiamos que teremos muitos lugares lá em Congo.
We believe centers will be established there.
tunaamini vituo vitafunguliwa Msumbiji,
Teremos outros centros lá em Moçambique.
Centers will be opened in Mozambique.
na tunaamini vile vile kwa sababu hii Global inafanya kazi na International Evangelism Mission,
Nós confiamos porque o Globo trabalha com o International Evangelista.
We believe because this global is working along with the international evangelism.
wewe utaungana na mimi kwenda Komoro,
E você vai unir comigo, ir junto com Comoro.
You will be along with me to Komoro.
wewe utaungana na mimi kwenda Madagascar,
Você será unido comigo, irmos em Madagascar.
You will be along with me to Madagascar.
wewe utaungana na mimi kwenda hapo Mauritius.
Você será unido comigo, irmos lá em Maurício.
You will be along with me to go to Mauritius.
Mungu awabariki.
Deus lhe abençoe.
May God bless you.
Kwa maneno haya
Com essas palavras,
For
nasikia kumtukuza Mungu.
e assim me agradecer a Deus.
this very short words, I thank you.
Naomba tusimame
Vamos ficar em pé.
Let us stand up
nimtukuze Mungu.
Quero agradecer a Deus.
and I glorify God.
Baba Mungu wa mbingu na nchi,
Pai que criou o mundo com todas as coisas.
Our Father of Lord in heaven,
wewe ndiwe Mungu,
Você é Deus.
you are God.
hakuna mwingine zaidi yako.
Não temos outro Deus.
We have no one like you.
Ni wewe pekee
É você sozinho, Pai.
You alone.
unaita,
É que é chamado.
We call you.
unayetuma.
You send.
Na sasa
E agora?
And now,
nawasogeza wapanda makanisa hawa
Quer trazer esses que estão à frente da sua parte, Pai.
I bring these church planters
na ninawaachilia
E estou deixando as suas mãos.
kadri ambavyo umewaita.
De maneira que você chamou eles.
as you have called them.
Wewe Mungu
Você, Deus,
You, God,
ukatembee nao.
pode andar com eles.
be with them.
Wanaenda Komoro,
Aqueles que vão em Comoro,
Those going to Komoro,
kaseme nao.
fala com eles.
speak to them.
Wanaenda Madagaskar,
Que vão a Madagascar,
Those going to Madagascar,
ukaseme nao.
fala com eles, Pai.
Wanaenda Mauritius,
Que vão a Maurício,
those to Mauritius,
ukaseme nao.
fala com eles, Pai.
speak to them.
Baba, hao ambao wako tayari kwenda Msumbiji,
Pai, estou pedindo ajudar esses, papai.
They are ready.
wafunike Bwana,
Ajuda eles.
Cover them, Lord.
wafunike Yehova.
Ajuda, ajuda, Pai.
Hao wanaoenda Kongo,
Ajuda esses que vão em Congo.
Those going to Congo,
wafunike.
Ajuda eles.
cover them.
Tembea nao, mkono
Anda com eles, Pai.
Be with them.
wako ukaonekana.
Anda com eles, Pai.
Your hand be upon them.
Wewe ndio uliyempa maono haya Askofu
É você que dá essa visão
You are the one given those vision.
ili aende kiulimwengu.
para ir
He can go
Saidia Baba, saidia Mungu mwema,
internacional. Pai, ajuda, Pai. Ajuda, Pai, ajuda.
Help God good.
ili yale uliyotia ndani mwake
Para aquele que está no coração
Whatever you have done,
Baba yaendelee kutokea,
dele, para ser cumprido, Pai.
continue.
yaendelee kutokea,
Para ser ele cumprido e ser
Continue to happen.
yaendelee kutokea.
completado. Pai, ajuda.
Continue to happen.
Umemweka kuwa wa kiulimwengu,
Colocou ele para ser internacional.
You have set them for global.
umemweka kuwa wa kiulimwengu.
Colocou para ser internacional.
You have set them for global.
Yesu, tie nguvu,
Jesus, strengthen them.
Jesus, ajuda.
shike Bwana mkono wako wenye nguvu
Ajuda, agarra ele. Agarra ele com suas
Your mighty hand
uwe juu yake,
mãos de forte.
be upon them.
Ajuda, Pai.
kamtie mafuta yako mabichi
Cria sua
Anoint them.
na Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit
o Espírito Santo.
mpe afanye
Dá fazer
give them the way and
yale unayonena nayo.
aquilo que é tudo.
qualify.
Asante Mungu naishi
Obrigado, Deus, que está
Thank you, God.
katika jina la Baba,
em nome de Jesus,
In the name of the Father, the Son,
Mwana na Roho Mtakatifu.
do Pai, do Santo, do Filho, do Espírito Santo.
and the Holy Spirit.
Amen.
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 Shangilie Bwana.
Obrigado, Pai.
Celebrate to the Lord.
Asante, karibu.
Muito obrigado, servidor.
Thank you.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Let us celebrate our Lord.
Makofi kwa Bwana, haleluya. Shangilie Bwana. Amina. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mgeni rasmi.
Let us celebrate and congratulate our guest of honor for the good speech.
Kabla sijaendelea mbele zaidi,
Before I move forward,
naomba wageni wetu wote waalikwa na meza kuu, mara baada ya kumaliza sherehe yetu,
all our guests that have been invited after this short event,
naomba tusiondoke, kuna kitu kidogo ambacho kitakwenda kufurahisha sherehe yetu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya sikukuu yetu hii.
after the event, let us not disperse because we have something that to make us enjoy.
Kwa hiyo naomba tusiondoke ili tuweze kushiriki kwa pamoja.
So let us not disperse so that we can share all together.
Sasa tukio tunalofuata ni kugawa vyeti.
The next event is to award the certificates to our graduates.
Nataka nifafanue kidogo.
Let me give some elaboration on.
Kwa hiyo wanafunzi wote 15 walisoma vizuri na wakafaulu vizuri, tumpigie Bwana makofi.
So these 15 students have qualified well and passed the exam.
Lakini baadhi yetu hatuko nao hapa kwa sababu ya majukumu mbalimbali,
But some of them we don't have here. They are not come because of some issues.
lakini walisoma na wamefaulu vizuri sana masomo yetu ya uinjilisti na umishonari.
But they studied and passed well their exams.
Kwa hiyo wamesoma vizuri na kufaulu masomo yao
They have studied well and passed all lessons that they took.
Kwa unapowaona hapa wapo kamili kwa sababu wamesoma kutafsiri maandiko,
They have read about interpretation,
pia wamesoma kuhusu kutunga hotuba,
also creating a speech,
uinjilisti na umisheni,
mission and evangelism,
namna ya kuombea wagonjwa
how to pray for the sick people,
na masomo mengi ya maadili ya kitumishi.
and the several lessons of the ministry.
Kwa wamesoma masomo mengi, package kabisa ya mtu kumsaidia kupanda kanisa sehemu fulani.
So it is a complete package that I've got for starting a church somewhere.
Na masomo ya Global ambayo alikuwa anaelezea director wetu na facilitator wameyasoma yote vizuri kabisa.
Also, the global studies that our facilitator has been elaborating here, they have taken.
Kwa hiyo niweze kusema wanafunzi hawa wako tayari kupewa vyeti vyao na kuhitimu vizuri sana.
Now I say these graduates here are ready to be awarded their certificates.
Sasa kuna ambao tutawataja hawatakuwepo, lakini watawasilishwa vyeti vyao vitapokelewa kwa sababu wameshasoma na wamehitimu vizuri. Kwa hiyo wengine hawatakuwepo, lakini wanafunzi mtapokea vyeti kwa ajili yao.
Some will be mentioned but are not here, but their certificates will be given to other students.
Kwa hiyo sasa ukiitwa jina lako, tukimtaja mtu jamani, kanisa na wageni mtamshangilia, utapita utasalimia hapa, utapata cheti chako, utaangalia huko picha, utaenda. Na wakati huu basi tunapoandaa hii shughuli, naomba mziki kidogo kwa mbali ili tuweze kuweka mambo vizuri. Na meza kuu, naomba pia wanafunzi mwe tayari kwa ajili ya kupokea vyeti. Naomba mziki kwa mbali.
So we will mention your name and you come forward and take your certificate, take picture, and then you go back. We have to celebrate. Lazima tuwashangilie wahitimu wetu wanapokuja mbele kwa ajili ya kupokea vyeti.
Lakini pia tuna vyeti vya aina mbili. Kutokana na muda wetu tutavipokea vyote kwa wakati mmoja. Tuna cheti cha International Mission and Evangelism School na cheti chake, lakini pia tuna cheti cha Global Disciples. Bwana Yesu asifiwe.
We have two certificates, but we will take it once.
Wao watapata vyeti viwili kwa wakati mmoja.
One for the global school and one for the international mission.
Basi meza kuu, naomba tusimame,
So may I stand
wanafunzi tuwe tayari.
the front table for distributing the certificates and the graduates to be ready for receiving their certificates. Tuwashangilie wahitimu wetu, maana sio kazi rahisi kutoa muda na kusoma haya mafunzo.
Haya mataji mtapishana pale kwa kwenye picha kule, sio hapa mbele.
The crowns will be worn here in this area, not there at the front.
Sasa kama nilivyosema tunahitimu 15. Kwa hiyo vyeti vyao vya Global na International School of Evangelism and Missionary. Na mtu wa kwanza kabisa tunaye ndugu yetu Alice John Chonya, naomba mwakilishi aje kumpokelea.
Alice John Chonya, may we get a representative
Tupige makofi jamani, kama tulivyosema.
claps to her.
Pia tunaye ndugu yetu Baraka Herbert Mwamakula. Pige makofi kwa ajili ya Baraka.
Baraka Herbert Mwamakula, shout the applauses to him.
Hongera sana Baraka.
Congratulations.
Tunaye pia ndugu yetu Dorcas Mohamed Ismail.
We have our sister Dorcas.
Dorcas Mohamed Ismail, hongera sana.
Congratulations, Dorcas Mohammed.
Makofi kwa Dorcas. Pia tunaye ndugu yetu Erasto Ephraim Afsisi.
We have Erasto
Makofi Sana ndugu Afusisi.
Congratulations to our brother Afusisi
Pia tunaye ndugu yetu Flavian Mpangala.
Piga huku baadaye.
Flavian Mpangala,
Hongera sana Mpangala. Pia tunaye ndugu yetu Loteus Daniel Manula.
Proteus Manula.
Hongera sana ndugu Manula, makofi kwa ndugu Manula.
Congratulations to our beloved brother Manula.
Pia tunaye ndugu yetu mwingine Gloria George Musa. Makofi kwa Gloria.
To our sister Gloria George Musa,
Gloria George Musa.
congratulations to her for the success.
Hongera sana Glory, panda makanisa. Pia tunaye ndugu Grace Saidi Mtatia. Makofi kwa Grace.
Also our sister Grace, congratulations to her.
Hongera sana Grace.
Congratulations, Grace.
Pia tunaye ndugu yetu Lilian Lucian Kikoti.
Also our sister Lilian Kikot,
Lilian Kikoti, hongera sana, makofi kwake.
congratulations to her for the success.
Pia tunaye ndugu yetu Mariam Marco.
We have our sister Mariam Marco.
Karibu sana na hongera dada
Welcome and congratulations for the step.
Mariam. Hongera sana Mariam.
Congratulations, our sister Mariam.
Pia tunaye ndugu yetu Pascal Justin Mhagama.
We have our church elder, Pastor Muhagama,
Mwakilishi Pascal Justin Mhagama.
the representative for our church elder, Muhagama.
Pia tunaye ndugu yetu
We have our brother,
Peter James Koi.
Peter James Coy.
Shangilie missionary Peter James Koi, mwalimu mwanafunzi huyo.
I celebrate our missionary,
Bila kumsahau ndugu yetu Rhoda Wilson Goka. Tumpigie makofi Bwana Yesu.
Rona Wilson.
Makofi kwa Rhoda.
Congratulations.
Na wa mwisho kabisa anaenda kumalizia ni si mwingine ni ndugu yetu Veronica Ernest Upepo.
And our last graduate is Veronica.
Makofi kwa Veronica. Makofi kwa Veronica.
Congratulations to her for the step.
Amina. Basi
Now,
sasa nitaomba wahitimu mkiwa na vyeti vyenu.
so I would like to welcome the graduates along with your certificate. Tafadhali msifiche sura zenu, wekeni vyeti kwa chini, sura zenu zionekane.
Tabasamu.
You have to show smile. Yes. That is for the memory.
Kama tayari piga picha.
Nani? Nani? Utapiga tu picha hapo. Usibonyeze kengele maana nachukua hapa live.
Francis, popote uliko.
Utabonyeza tu. Wewe piga hapa. Na wewe utapiga. Bonyeza hapa.
Karibu na nyinyi pia mpigwe picha.
Msirudi.
Pastors, let us come and concentrate.
Basi meza kuu, kila mmoja awe na mtu meza kuu, kwa sababu ya muda wetu, kiongozwa na mgeni rasmi.
Then we shall concentrate our graduate.
Shika kila moja, shika kila moja, tunawaachilia. Tunawaachilia Mungu awatangulie. Naomba niseme neno hili. Usijione wewe ni mtu mdogo.
Don't feel like you are very small.
Usijione wewe ni wa kawaida.
Don't feel like you are a normal person.
Haya yaliyofanyika si maigizo.
This what has been done is not just
Lolote Mungu atakalosema na wewe, shika, tembea nalo.
whatever God will speak to you, catch it. Go with it.
Naomba tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu tunakuinua Mungu aliye hai.
Father, in the name of Jesus Christ, we lift up the living God.
Wewe ni Bwana na Mfalme.
You are the Lord, and you are the King.
Ni nani kama wewe?
Who is like you?
Wewe ndio unaita, unaita na kutuma, unaita na kutuma.
You are the one who calls. You call and send. You call and send.
Yesu, nawaachilia, tunawaachilia, tunawaachilia mafuta ya kiulimwengu, mafuta kati ambavyo yamekupendeza juu ya watoto wako.
Jesus, I release, you release, you release anointing upon the way that I upon your children, Father, we release them.
Baba, tunawaachilia, tunawatamkia Baba, neema yako, nguvu yako, tembea watoto wako, tembea watu wako Bwana, ukaonekane ukitenda mambo makubwa, nami nawaachilia kwa upako ule, kwa nguvu ile, kwa mafuta yale, nawaachilia waende kiulimwengu, watumike kiulimwengu.
We good things to you. Good things be upon them. Be upon them. God mighty things, and I release them for that anointing, for that power, for that anointing, I release. Go to the world. Go to the world.
Mfalme wa amani, tumeomba haya machache, neno tusiyogusa yawe juu yao.
The God the family
Mungu unayeishi katika jina la Baba, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mafuta yako yatiririke juu ya watu wako.
be upon them. The living God, in the name of the Father, the name of the Son, and the Holy Spirit. You are oil be upon your people.
Tunabariki baraka za rohoni na baraka za mwilini.
We bless them, the spiritual blessing and the physical blessing.
Yesu, mbele zako tunawaachia sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Jesus, before you we release them now, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Be blessed.
Mpe mkono mshangilie Bwana Yesu.
Karibuni tu twende haraka kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa niaba ya wahitimu wenzangu, kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa wakati huu, lakini tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa kweli hatuna la kusema zaidi, tunamtukuza Yesu kwa yote ambayo amefanyika siku ya leo. Lakini kipekee pia tumeambiwa hapa kwamba hili ni darasa la kwanza katika kituo hiki cha El Shaddai, na sisi tukaona basi angalau tufanye kitu kwa ajili ya walimu wetu, lakini pia kwa ajili ya wakurugenzi wetu. Basi kwa nafasi hii, kwa niaba ya wenzangu, nitaomba kwamba tuweze kutoa chochote kwa ajili ya walimu wetu, lakini pia kwa ajili ya wakurugenzi wetu. Kwanza tuna zawadi. Zawadi hii hapa. Zawadi hii ni maalum kabisa kwa mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi kwa zawadi nzuri kwa ajili ya mgeni wetu rasmi.
Kwa kuwa ni muda umekwenda sana, lakini tunakushukuru sana baba. Tunakumbuka pia ule ushuhuda wako wakati unafundisha umetujenga sana. Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Namuomba Baba Bishop George Aweze kumkabidhi mgeni rasmi zawadi hii.
May I hand this to Pastor Joyce so that he can hand over to our guest of honor. That is some memory. This is a sign. Tuendelee.
Tunayo zawadi nyingine kwa ajili ya baba yetu Bishop George Musa ambaye ni mwanzilishi wa huduma hii ya International Mission and Evangelism School.
To our father, Pastor George,
Kwa kweli imekuwa ni msaada sana kwetu. Tunakushukuru sana baba.
we thank you very much.
Pokea zawadi hii.
Receive that award.
Zawadi inayofuata ni kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye pia ni mkurugenzi wa kituo hiki,
Another award is for our pastor, Pastor Faustin Misinzo, the director for our mission.
Mchungaji Faustin, Mchungaji Misinzo. Tunaomba pia upokee zawadi.
Thank you. Asante sana.
Mchungaji Samuel Madai ambaye ni mishonari anayekwenda Mozambiki, lakini pia amekuwa ni mwalimu wetu Portuguese.
Another is to our pastor, Madai, pastor who is heading to Mozambique. Zawadi nzuri ya ukumbusho hiyo, chukua ya picha ya ukumbusho. Asante, asante sana.
Anayefuata
That is for a memory, we thank you. Tunakushukuru sana, asante. Namna hii inapendeza. Safi sana, asante.
kwamba sasa kila kitu ikimaanisha kwamba tuko tayari kwa ajili ya kwenda kutumika. Basi tutaomba kikapu hiki ukatupeleka mpatie mama pale nyumbani.
They are showing that they are welcome and safe. It's a gift to the director's wife. Thank you. That is a gift to the director's wife. Asante kwa zawadi nzuri hii. Bila shaka utaifikisha kwa mama na kituo wetu will give back. Asante. Asante sana wana.
La kipekee
I have no other good word to thank for this good event.
ni tukio kubwa la kimataifa.
It is a big event internationally.
Kwanza nishukuru mkurugenzi mkuu wa Global Disciple Alliance
I thank our director for the Discipleship Alliance,
kule Marekani kwa ajili ya kutukubalia kituo chetu kukiendesha,
that is from USA, who has allowed us to continue with this center.
lakini kutukubalia kukubali kuwa mimi kiongozi wa kwanza huko Kusini 2015,
Also to accept me as a leader in this southern zone.
kuwapeleka wakurugenzi, walimu, na mpaka leo amekuwa nimepata facilitator wa kanda hii ya huku kusini nyanda za juu.
To send all teachers until today we can see the facilitator is helping us.
Kwa hayo ni matunda ya Global na pia kutukubali.
These are the fruits of the global to accept us.
Na sio hivyo, nipende kutoa shukrani kwa Global kwa ajili ya kumsomesha facilitator wetu. Sasa hivi anachukua masters, alimaliza degree yake ya kwanza na sasa hivi anamaliza masters na atamalizia PhD yake huko mbele.
Also, I thank our facilitator. Now he is studying master. Also, he will study PhD.
Na tunataka tuwe na wasomi wengi,
We want to have many people have gone to school.
na naamini mwakani wataanza wengine degree ya kwanza na degree ya pili, na wengine wataendelea.
I think next year others will start their bachelor's.
Pia tupelekee shukrani zetu kwa mkurugenzi mkuu na facilitator wote kwa ajili ya kutukubali na hata kwa ajili ya kuhitimisha siku ya leo,
Send back our thanks to the director for this event,
kwa ajili ya vyeti ambavyo vitatuwezesha kufanya kazi ya Mungu.
for the certificate that will enable us to work.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
God of heaven bless you.
Basi hebu tuombe.
Now let us pray.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu,
Our Father of heaven, in the name of Jesus Christ,
asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo ya mahafali ya Global
thank you for this day, the celebration for the event of graduation,
ikishirikiana na International Mission and Evangelism School.
cooperating with the International